Ijumaa nyingine ya tarehe 4 mwezi ni wa kwanza mwaka 2019. Jambo na karibu mtazamaji kwenye burudani na sanaa, show ya kwanza kabisa ya mwaka 2019. Kama kawaida tunafanya mambo aina hii kila siku ya Ijumaa, ni burudani tuna sanaa, tunakuletea wasanii ambao unafuatilia kwa karibu sana kazi zao. Tunapata fursa ya kufahamu mengi kuhusiana na kazi zao papa hapa kwenye West TV, burudani na sanaa kila siku ya Ijumaa. Karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja hadi tamati. Jina langu ni Eric Lumbasi, niko na Kelvin Kibet upande wa pili. Kama kawaida umecheki pale pale kitambulisho tu, ni msanii mwenyewe the hitmaker wa nyimbo pale Kichuna, na pia kuna nyimbo nyingine Nipende Mie, ndo akwenda kwa jina K-Tizzo Classic. Amefika hapa kwenye studio kama kawaida kuweza kutufahamisha mengi kuhusiana na kazi zake, mziki wake, safari yake katika ulingo huo wa mziki. Anafanya mziki huo, atatuambia ni mziki aina gani. Kama kawaida mtazamaji, ni kwenye Twitter @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 22833. Nielezee uko wapi, hisia zako tena, na ukiwa na swali kwake K-Tizzo dondosha pale, tutakuwa tukipata fursa tu ya kuweza kumuuliza tunapoendelea na show. Karibu bro. Nakwaje bwana?
Poa sana.
Uko fiti?
Ya, niko fiti tena.
Habari ya ni siku chache ama tutasema ni siku mingi bwana?
Siku mingi, siku mingi.
Siku mingi.
Ya, tulikutana kitambo sana.
Naam.
Sasa huko nje kutafuta kujituma. Lakini Mungu amejalia tumeweza kukutana tena.
Kabisa.
Nashukuru Mungu sana.
Karibu tena kwenye burudani na sanaa. Ni watu wengi sana, mashabiki wako wamesema uweze kurudi tena, tueleze umefikia wapi katika safari yako, labda kutukumbushia tu, labda tukiweza kuanza pale mwanzo mwanzo, K-Tizzo ni nani? Labda ndio jina lako ambalo liko kwenye kitambulisho, ama hiyo ni jina la usanii?
K-Tizzo ni jina la usanii. Ya, K-Tizzo Classic, but majina yangu kamili ni Canisius Thomas. Yeah, so kutokea maeneo ya Chebosi, Bungoma County, ya Webuye West Constituency.
Unatokea wapi? County ipi?
Yeah.
Asante. Maswala mziki, labda ukaanza lini na unafanya aina ipi ya mziki?
Masuala na muziki nilianza nikiwa high school, form 1. Na nafanya bongo music hivyo hivyo.
Bongo music.
Bongo music.
Tumeona kitu pale Kichuna, labda ndio wimbo wako wa kwanza ama ukianza ulianza na zingine kabla ya kufika hapo?
Kwangu hiyo wimbo ilikuwa wimbo namba 3. Nilikuwa nimefanya nyimbo zingine kabla nifanye Kichuna. Yeah, kuna nyimbo zenye zilitangulia kabla ya Kichuna. Yeah.
Ni kama nyimbo zipi hizo?
Kulikuwa na ngoma ilikuwa inaitwa Big Tune. Kuna Nipende Mie My Baby.
Yeah.
Alafu pia na hiyo Kichuna sasa ndo namba 3.
Ukizungumzia Big Tune na kaki dancehall hivi.
Yeah, hiyo ni dancehall song ambayo nilifanya nikiwa form 1.
Yeah.
Ndio sasa nilikuwa nimeingia kwa muziki sasa.
A big tune.
Big Tune nikaanza na dancehall hivyo.
Aha.
Ndio nikafika mahali sasa nikabadili nikaingia kwa bongo sababu nilikuwa naona bongo naweza ifanya vizuri kushinda dancehall. Ndio nikafika mahali nikabadilika nikaenda, lakini pia dancehall naweza ifanya. Yeah.
So kwa sasa kama tunaweza kudefine, tunasema K-Tizzo ni msanii anaimba bongo ama
Yeah, anaimba bongo music hivyo.
aha.
Yeah.
Hiyo ndo mtindo wako sasa.
Yeah, hiyo ndo mtindo wangu.
Kufikia sasa nyimbo ngapi ambazo umefanikiwa kurekodi?
Sasa hii nimefanya wimbo 5 ambazo zangu binafsi ni nyimbo 4 na kolabo moja ambayo nimefanya na wenzangu, wasanii wenzangu kadhaa. Yeah.
Zote umeweza kuzitolea video ama?
Video nimetolea ngoma 2 ambayo ni Kichuna na Nipende. Zingine bado mipango zinakuja. Yeah.
High school unasema ndo ulianza mziki. Miaka ipi iliyopita hiyo? Ni miaka michache ama mingi?
Nilianza ilikuwa miaka michache tu hivi. Nikijoin form 1 ilikuwa 2013. Hapo ndo nilijoin form 1 na nikaanzia hapo muziki. As in nikiwa primary nilikuwa bado naimba but nilikuwa sijaanza kurekod. So wimbo wangu wa kwanza kurekodi nilikuwa form 1 2013.
Hiyo safari imekuwaje kwako bana? Na tunajua mziki tena wengi sana wanasema si rahisi.
Imekuwaje kwako kujituma kufikia sasa ulipo mwaka 2019?
Safari ya muziki hakika si rahisi. Ni ngumu sana. Sasa inabidi kujituma kabisa kabisa. Bure safari imekuwa ngumu, kuna kupanda na kushuka pale, lakini acha niseme kupanda ni kwingi kama bado uko chini, unaanza anza. Lakini ukifika some levels unaanza kuona sasa mteremko kiasi. Yeah.
Wewe kwa sasa unaweza jidefine aje? Umefika wapi? Wewe umefika ama bado unapanda? Ama uko wapi? Hapo hapo.
Acha niseme, mimi naweza sema nimefika katikati sababu nilianza kitambo na nime make steps mingi sana kwa muziki. So sahii pahali niko katikati ndo bado naenda. Kuna vyenye sija achieve na nataka kuachieve na kuna vyenye nimeachieve kwa muziki. Yeah.
Tuzungumzie tu zenye umeachieve kufikia sasa so far, ni kama ni zipi? Umeingiza hela hivi? Najua hela muhimu mwanzo.
Yeah, nimeweza kufanya vitu kadhaa kutokana na muziki, hizi shows zenye nafanya na pia Skiza tunes venye nalipa.
Yeah.
Nimeweza kumake hatua kuanzisha biashara hapa na pale kutokana na muziki. Nimeweza kujipeleka shule, sahii mwenyewe najilipia fees shule kutokana na muziki. So hapo ndo naweza ona nime make some steps through music. Yeah.
Sa naweza uliza ni labda njia zipi ambazo ulitumia kuweza kuona kuwa unafika penye umefika, despite hizo challenges ambazo umesema ni mingi sana. Najua kuna wengi sana labda walianza na wewe na hawako kwa mziki, waliweza kuacha, wali give up.
Kabisa. So njia zenye nimeweza kutumia katika muziki, kitu ya kwanza ni kujituma, kuweka bidii na kuelewa kitu unafanya. Once unaelewa kazi unafanya, lazima utafika. Kitu ya pili ni kuwa na belief kwa kitu unafanya. Once unafanya kitu na uko na belief kwamba utamake, itaenda sawa. Lakini ukifanya kitu ukibahatisha hujui itaenda aje, definitely huwezi fanikiwa. Lakini ukijiamini kwamba nafanya kitu na kitanifikisha mahali, lazima utafika. Alafu pia ukianzisha kitu ukuwe na umeset goals kwamba kufikia wakati fulani nikuwe nimeachieve hii na hii, na work towards hiyo kitu. Ikifika wakati utaona umeachieve 1 and 2. Unaona? Yeah.
Kazi sijui unafanya kivyako ama unafanya na nani? Venye umesema ulianza maswala kidancehall hivi alafu ukaamua kusettle kwa bongo. Labda ni nani alikumenta kufikisha hapo penye uko ukasema sasa ni bongo na hapo ndo utafuatilia katika maswala yako ya kurekodi?
Muziki nafanya peke yangu, lakini niko na marafiki wenye wanaonipa advice, lakini uamuzi ni wangu tu. Hao wanachangia tu kwa kuni advice hapa na pale, lakini at the end of it mimi mwenyewe ndo nafanya uamuzi. Sasa mwenyewe ndo niliona niamue, juu mimi ndo najua uwezo wangu. Mimi ndo niliamua nikaona acha nitoke dancehall nifanye bongo music. Na nilipofanya ngoma ya bongo ikafanya vizuri sana. Yeah, saa nikaamua kushikilia hapo hapo na kuendelea na hiyo bongo music hivyo. Yeah.
Reception sijui imekuwaje so far ikizingatiwa kuwa maswala ya mziki wa bongo inahusishwa sana na wasanii kutoka taifa hilo jirani la Tanzania. Wewe umekuja na mtindo wako huu wa bongo na unataka uweze kutoka na uweze kutambulika hivyo.
Acha niseme mafans mimi wanapenda kazi zangu na kila nikitoa ngoma wao wanaireceive vizuri sana. Wanaikubali na wananikubali kama msanii wa bongo pia. So nashukuru sana kwa mafans, fan yote ambaye ananiwatch hapa. Nasema shukrani sana. Yeah, juu wananipenda na wao wanasupport kazi zangu. Yeah.
Asante. Unajiandikia mziki ama unaandikiwa bwana?
Najiandikia muziki na naandikia watu pia.
Pia unaandikia wengine.
Yeah, naandikia wengine pia.
Wewe una consider nini? Unaangazia vigezo vipi mwanzo katika ule utunzi wako wa mziki kuhakikisha unashika wale ambao ni mafans wako?
Before niandike muziki huwa naangalia message. Ni nini nataka kudeliver to the fans ama kwa society. Huwa naangalia message. Hiyo ndio kitu muhimu kwa music. Yeah.
Message.
Message.
Hiyo message inakuja vipi? Labda ni mambo ya maisha ya kawaida ama inakuja kiaje?
Yeah, sasa italingana na ngoma naandika ngoma gani.
Kama ni ngoma ya mapenzi pia inafaa ikuwe na message strong ambayo kama kwa mfano unaimbia mrembo, nafaa umwambie message strong pia akisikiza anashawishika na hiyo mistari, unaona. Haya, kama ni ngoma ya kumotivate pia inafaa ukuwe unaandika message yenye ina motivate mtu wenye wame give up kurudisha roho kwa kila chochote chenye wanafanya. Yeah.
Mziki wa bongo umehusishwa sana na maswala ya mapenzi. Sijui kama unaweza toa message nyingine apart from mapenzi katika mziki wa bongo.
Yeah, unaweza toa message nyingine. Binafsi naweza toa message nyingine kwa bongo music ambayo inahusu tu vitu zenye zinatendeka pia. Yeah. Na tabia zote zenye zinatendeka kwa ulimwengu. Yeah.
Tukiangazia masuala ya recording, sijui kwako imekuwaje? Unajua wasanii wanaoibukia inakuwa vigumu tena kupata producer, kupata hela, kufika pale studio bana, kurekodi, kutoa kitu ambacho kitakubalika. Wewe kwako imekuwaje?
Recording obviously kama bado unaanza inakuanga challenge sana, haswa kupata pesa. Lakini hapo sasa ilikuwa challenge sana nikianza muziki, sababu ilikuwa bado niko shule. Ilikuwanga hauna time ya kutafuta pesa. Unaona? Alafu hapo ukiambia mzazi nataka kwenda studio nini, atakwambia soma, kaa chini usome. But venye nilimaliza shule nikaweza kujituma zaidi kutafuta pesa na kujituma katika muziki. So recording ikakuwa at least kaanza kuwa rahisi, sababu naweza jituma nitafute pesa na niende studio. Yeah.
So studio yako iko hapa kaunti ya Bungoma ama pia unaenda Nairobi? Najua wasanii wengi wanasema mimi narekodia Nairobi, sijui narekodia wapi.
So far saa hii ni ngoma zangu zote nimerekodia hapa Bungoma. Yeah, nimefanyia hapa Bungoma.
So kuna producer ambaye unafanya kazi, producer mmoja ama ni maproducer kadhaa?
Nimefanya na maproducer tofauti. Nimefanya na producer wawili tofauti, watatu. Ambayo hiyo collab tulifanya na producer anaitwa Inet. Alafu Kichuna na Nipende nilifanya na producer anaitwa Fidel Jilo, Tumba Smart Music hapa Bungoma. Alafu kuna dancehall na ingine inaitwa Nalia nilifanya na Ronnie Peters. Pia alikuwa hapa Bungoma lakini alienda Nairobi pia. Yeah.
So umuhimu wa kufanya kazi tu na yule producer ambao mnaelewana imekuwaje? Naona umefanya na producer kadhaa, kumaanisha yule labda wa kwanza mko mnaelewana ama hakukufanyia kazi vizuri ndio ukaamua labda kutafuta maproducer wengine?
Alifanya kazi mzuri sana, kwanza nilipenda kazi zake. Na pia niliamua kuchange nifanye na producer mwingine ndo at least ni tuelewane na kila mtu anizoee na pia mimi nizoee kila mtu. Nizoee kazi ya kila producer. So unaona? Yeah.
So ni muhimu kama msanii labda kutafuta maproducer kadhaa kumfanyia kazi.
Yeah, pia ni muhimu ukifanya na producer tofauti pia inakuanga advantage sana, sababu unaweza patana umezoea producer fulani na uende maybe hayuko ama amehama na umebaki hapo, sasa kuanza tena kutafuta studio nyingine inakuwa balaa. Lakini kama umefanya na maproducer tofauti unapata kwamba wote wanakuelewa na mnaelewana. So unaweza fanya ngoma yako wakati wowote yenye unataka. Yeah.
Kwa wasanii ambapo wako nyinyi mko katika kaunti hii ya Bungoma, sijui industry ya muziki iko vipi, inawachukuliaje, inawabebaje nyinyi kama wasanii wa kaunti hii ya Bungoma, ikizingatiwa kuwa labda wengine kule kwingine wanapata airplay, ngoma zao zinasukumwa sana. Kaunti ya Bungoma, sijui kama mko sawa, mnajituma zaidi?
Hapa Bungoma wasanii tunajituma tena sana. Tunajituma na pia nashukuru West TV ilikuwa inatusupport pamoja na West FM. Hiyo ndo inajaribu kupush our music. Juu mimi huko nyumbani nikikaa huwa naona kama na watch, naona ngoma yangu ina play West TV, ina play West FM. Nafurahi, ama naweza kuwa nimetulia naona fan ananipigia simu naona hey, I'm watching you on West TV. Hapo pia nafurahi sana, naona mnatusaidia kama wasanii wa Bungoma kutupush to the next level, na hivyo tutafika sana. Yeah.
Na ushirikiano wenu sijui uko vipi nyinyi kama wasanii? Nimekuwa na wengi hapa wanasema oh, kidogo wale wasanii ambao wamefika inakuwa vigumu kuwashika wasanii ambao wanaibukia.
Wewe kibinafsi najua umekuwa industry miaka bana. Sijui kama unasaidia wale ambao wanaanzaanza.
Yeah, mimi kibinafsi huwa nasaidia wasanii chipukizi. Hata najua kuna wenye wananiwatch hapo, wenye nimesupport. Na pia kando na hapo niliamsha group inaitwa Skylim Music Entertainment ambayo iko na upcoming artists na pia dancers ambao wanachipukia. So kwa hiyo group huwa tuna contribute some money so that show ikitokezea tunaenda tunawaregister, tunawa expose. Mimi nikiwa na show naendanga na hao upcoming dancers ku make sure that they are exposed to. Unaona? Sa hivyo ndo kujaribu kuwalea na kuwasaidia kivyovyote vile. Yeah.
Sasa kibinafsi wewe kando na kuimba unasema una dance ama wewe una mentor tu watu wa kudance?
Mi na mentor dancers.
Ehe.
But pia naweza kudance, but na mentor dancers pia.
Eh.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na labda kuna wale ambao kidogo hawashirikiani kwa wale wasanii ambao wamefika, na sijui unaweza waambia nini yule ambaye labda anaona amefika na anataka ajiendeleze kivyake.
Mara mingi hasa hapa Bungoma, wasanii ukiangalia wasanii ambao wamefika, venye wao wanafika na wanahama, wanaenda kuishi huko Nairobi. Sa mara mingi wanashirikiana na watu huko wa Nairobi, hawashirikiani na hao watu wa Bungoma. So unapata ushirikiano wao na sisi hauko kabisa. Unaona? So kama wanaweza tusikia wakirudi nyumbani pia washike watoto wao mikono wa nyumbani, watasapotiana vizuri sana. Yeah.
Sasa wewe pia ukifika utahama.
Mimi nitasalia hapa hapa na kusaidia vijana.
Eh.
Yeah, juu mimi naelewa pahali nimetoka, najua safari ni ngumu ya music na naweza saidia wewe upcoming sababu naelewa pahali anatoka si rahisi vile.
Eh.
Yeah.
Na nikiwa tu pale pale maswala ya recording. Najua wengi sana tunatarajia sisi kama mafans na si watu ambao tunafuatilia kazi yenu nyinyi wasanii, tunatarajia muweze kutoa kazi ambayo itakubalika bana. Na najua tena maswala ya hela inakuwa tena ni issue sana kwa msanii ambaye anaibukia, labda aweze kuzingatia nini kabla tu ya kuweza kufika pale studio na kuweza kufanya kazi yake ili iweze kufika.
Msanii inafaa azingatie kwanza uandishi, na katika hiyo uandishi azingatie message, ni nini anaandika kwanza. Kama ngoma iko na message, after hapo atafute studio mzuri ambayo inatoa quality music na producer mwenye anamuelewa na wanaelewana. Kutoka hapo akitoa ngoma itakuwa mzuri sababu atakuwa ametoa quality music na pia ngoma iko na message. Hapo kuipush itakuwa rahisi sana sababu watu mafans wataipokea vizuri kuliko msanii anapata studio mzuri lakini ukiangalia ngoma yenye ametoa haina message, haina content. Ukisikiza yani haujui hata anaimba nini, si unaona? Hapo umepata studio mzuri lakini kupush ngoma inakuwa vigumu sana. Si unaona? Yeah, inakuanga hivyo.
So kwa maproducer yani kuna unasema kama nimekuelewa, kuna baadhi ya maproducer atarekodi tu mziki lakini hata angalia kama mziki ni mzuri ama mbaya.
Yeah. Yeah. Mi nashukuru kuna maproducer wengine ukienda uimbe kitu yenye si mzuri atakufukuza, atakuambia toka, hii haiwezi. Nashukuru maproducer kama hao sana. Lakini kuna maproducer wengine wako na ajili ya pesa tu. Ye ukienda hata kama unataka kuimba nini atakurekodi tu na umpe pesa aende. Hapo atakuwa asaidii msanii chipukizi. Inafaa aangalie kitu msanii anataka kurekodi aone ni nini. Then akimrekodi pia amsaidie. Kama ameenda vibaya amcorrect kwamba hapa fanye hivi, fanye hivi. Hapa ndo atakuwa anamjenga. Unaona? Yeah.
Asante. Nikiangazia image yako sasa, wewe kama K-Tizzo, nakumbuka last time tukiwa hapa ulikuwa umepiga miwani bana, we nywele, umechange image ama imekuwa ni aje? Juu naona sasa iko tofauti kidogo.
Yeah, niliamua kuchange image nione pia itakuwa aje sababu, lakini bado tu ni K-Tizzo hivyo hivyo.
Yeah.
Hata kama image ili change but
Ya kwanza iko ina sell nini?
ilikuwa ina sell vizuri sana. But ujue hata kama ni nguo huwezi ishi kwa lazima ubadilishe pia.
Lazima ubadilishe.
So ilibidi kubadilisha nione kwa mtazamo mwingine, nione itakuwa aje. Yeah.
Asante. Wanasema msanii ni kioo cha jamii. Kwako miaka hiyo ambayo umeweza kuwa katika ulingo huo, sijui unajivunia nini wewe kama K-Tizzo kufikia sasa?
Kufikia sasa mimi kitu najivunia ni kumake jina in music. Saa hii najulikana na watu wengi, hasa hii Bungoma. Watu wengi wananijua kama K-Tizzo Classic msanii. Na nashukuru sana na najivunia pia kupendwa na watu na kutoa ngoma zenye watu wanazipenda. Nikisikia hivyo nahisi furaha sana. Yeah.
Wimbo wako latest ni ule umecheza pale Kichuna?
Nipende ndo latest.
Oh, Nipende Mie.
Yeah, but kuna audio zenye ni latest but bado hazina video.
Aha.
Yeah.
Au unazishughulikia?
Nazishughulikia. Nikirudi hapa next time nitakuja na video ingine mpya. Yeah.
Aha. So tuseme audio sasa ni rahisi sana. Juu umesema una audio ziko kadhaa. Hujazitolea video. Audio ni rahisi kutoa.
Yeah, audio ni rahisi kutoa kabisa. Video ndo bado inakuwa ngumu. Juu inahitaji pesa mingi ndo utoe quality video pia. Yeah.
Aha, Kichuna, tukizungumzia wimbo huu ambao umeweza kurekodi na kuutolea video, unazungumzia nini?
Kichuna inamaanisha msichana mrembo. Na hiyo ngoma Kichuna ilikuwa dedication to all beautiful ladies, warembo nini. Hasa ilikuwa dedication tu sifa za msichana mrembo. Venye anakaa, venye amerembeka, venye ameumbika. Yeah, so ilikuwa dedication kwa wasichana warembo wote Kenya.
Ehe.
Yeah.
Ulikuwa unawaambia nini haswa haswa?
Nilikuwa nawapea sifa tu venye wameumbika, urembo wao hivyo hivyo. Yeah.
Asante mtazamaji, burudani na sanaa, kipindi hewani, bado niko naye K-Tizzo Classic. Zidi tuma jumbe zako pale kwenye ukurasa wa Facebook West FM. Aha. West TV bila shaka. West TV, alafu kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, nambari ya SMS ni 22833. Shukran sana. Uto Fidel juu ya mabawa anasema kwa maeneo ya Kimilili. Shukran sana, unafuatilia kipindi kwa karibu sana. Naam, nikizungumzia ile collab yako, umekolabo na msanii upi?
Kolabo tulifanya watu wanane. Ngoma inaitwa Weekend. Tulifanya na kuna msanii anaitwa Yemen.
Yeah.
Kuna mwingine anaitwa J-Rap, Pishe, Mose na Blaze B na Z-Boy Classic. Yeah.
Hey, hao wengi sana, wengi sana. Ha? Ilikuwa labda ni wimbo ya dakika ngapi? Wasanii wanane?
Ilikuwa wimbo ya dakika 4. Yeah, tuliamua kuja pamoja na tufanye kitu kwa umoja, yani kitu tu ya kutuleta pamoja kama wasanii wa Bungoma. Yeah, at least tuonekane yani tuko na umoja. Yeah.
Aha. So kuna mnazingatia nini ka wewe kibinafsi labda kabla ya kuweza kufanya collab na msanii mwingine?
Mimi kitu nazingatia kwa kolabo, kitu ya kwanza ni bidii ya msanii ambaye anataka kufanya naye kolabo. Bidii na venye anapush ngoma zake zenye ameshazifanya, unaona? Alafu pia na uandishi pia ina matter sana. Yeah, hizo ndio vitu mimi nazingatia. Yeah.
Uandishi pia.
Uandishi.
Inafaa andike zile rhymes.
Yeah, kitu imeenda shule yani. Kitu imeenda shule.
Kitu kimekwenda shule.
Imekwenda shule.
Aha.
Yeah.
Asante. Unazungumzia vipi maswala ya muziki katika taifa hili la Kenya kufikia sasa, mwaka 2019? Naona kuna baadhi ya wasanii wanatoa nyimbo labda baada ya wiki moja, kuna wale ambao wanatoa baada ya mwezi mmoja. Industry naona inaenda kwa kasi zaidi. Sijui kama nyinyi wasanii mtafikia hiyo kasi kushikilia pale.
Yeah. Lazima tufikie sababu tunajituma. Yeah, kila tukilala tukiamka tuna make sure that siku ikienda ukuwa ume make step kwa muziki wako. So lazima tutafikia hiyo step sababu hapo ndo tuna aim kufika na tuna believe tunafika. Na kitu naamini once uko na believe lazima utafika. Sasa hiyo kasi na kutoa ngoma inategemea na msanii mwenyewe pia. Yeah.
Future ya muziki iko vipi katika taifa ile? Kuna matumaini kuwa labda siku moja yani itafika pahali watu watoke mataifa ya nje wakuja ku benchmark katika taifa la Kenya?
Muziki ya itawezekana. Muziki sababu muziki unalipa sana. Yeah, muziki kama umeufanya vizuri na umefanikiwa unalipa sana. So mi naona muziki hapo mbele, kama mimi kibinafsi nitakuwa mtu tofauti na venye niko sahii.
Kutokana na muziki tu. Yeah.
So hapo itabidi umehama Bungoma ama utakuwa bado hapa hapa?
Sitahama Bungoma, naweza enda nikitembea but narudi Bungoma sababu siwezi sahau pale nilitokea.
Yeah.
Yeah. Na lazima nijaribu kusaidia hao ma upcoming artists sababu mimi kitu niligundua, ukisaidia upcoming artists ama ule mtu yote mwenye ako chini hawezi kusahau kwa maisha yake. Iko kama ukisaidia maskini mahali, si unasemanga lending to a poor is like lending to God. Unaweza ona kukopesha Mungu pesa. Sona. So ukisaidia ule maskini ambaye ameshindwa, hataweza kukusahau. Yeah. Yeah.
K-Tizzo, sasa wewe tuseme hauna changamoto katika masuala haya ya muziki, uko tu sawa yani. Una push.
Changamoto zipo tena mingi sana na zinakuja na upande wa pesa pia.
Aha.
Hiyo pesa kama hata unaipata but kuipata ni ngumu. Sona. Lazima tu ujitume kwa sana ndo uipate. Alafu pia na marketing. Marketing pia ni tatizo hapo. Unaweza kuwa umetoa ngoma lakini kufikia watu fulani mahali fulani inakuwa balaa. Sona. Alafu pia huwa tunapanga show, show zina fail. Vitu kama hizo challenges ni mingi.
Mafake sijui promoters wapo.
Yeah, ma fake promoters, unaenda show imefail, inabidi tu umerudi. Sasa vitu kama hizo zipo sana. Yeah.
Ehe. So kuna yule ambaye angependa kujiunga na mziki bana, akisikia changamoto kaa hizo labda ata give up kujiunga kuanza masala ya kuimba ama afanyeaje?
Mwenye anataka kujiunga na music, kitu ya kwanza ni afikirie mbona anakuja kwa music kwanza. Akijua kitu inamleta kwa music hawezi give up. Lakini kama anakuja tu sababu ameona mtu fulani anaimba, lazima ata give up. Sababu hatajituma. Wewe umeona tu mtu, utajua amefanya nini na nini kufikia hapo. Unataka uimbe kama yeye, lazima ata give up. Lakini akijileta kwa muziki na anajua anakuja nini kwa muziki, ata give up. So yeyote mwenye anajituma anataka akuje kwa muziki, akaribie muziki, ni tamu sana na ni mzuri. Bora ajue ni nini inamleta kwa muziki. Yeah.
Lakini si vibaya kuwa na role model bana. Mtu ambaye unamtazamia katika masuala ya kuimba.
Yeah, kukuwa na role model ni mzuri. Yeah, yeye inafaa tu akumotivate kwa upande fulani, lakini inafaa ukuwe umejitolea kama wewe mwenyewe kindani. Juu kumbuka huyo role model maybe hakuji kukusaidia na hakuji kukuadvise. Wewe unaona tu anang'aa, anashine, but hujui amefanya nini na nini, unaona? So inabidi tu pia ujielewe kwanza ndo. Huyo tu anakumotivate. After sasa yani anaongezea tu. Unaona? Kwa kitu wewe unafanya. Yeah.
So mziki una pesa, mziki ukijipanga ama ufanye aje ndio upate pesa kwenye mziki?
Muziki uko na pesa. So kitu ni ukisha market muziki wako na ujulikane.
Yeah.
Muziki ukisell vizuri, ukiwa na strategies mzuri za kusell your music, iko na pesa mingi tena sana.
Ehe.
Yeah.
So wazazi, kuna baadhi tu wazazi ambao wanataka maswala ni masomo, masomo na masomo. Hawataki labda kumwachilia mtoto wao afanye maswala ya talanta, kukuza talanta ambayo ako nayo kama mziki. Utamwambiaje?
Mzazi mwenye anakazia maybe mtoto wake na anamuona ako na talanta, mi naweza sema hiyo anakosa. Anakosea sana. Sababu wewe unaweza imagine au wasanii wakubwa wakubwa kama mzazi wa Diamond saa hizi angekuwa amemkataza eti usifanye muziki usome, na unaona saa hii venye muziki inampeleka. So unaweza kazia mtu talanta na maybe hapo ndo ata make life yake kutokana na talent. So kukazia mtoto ama mwana eti aende asome muziki, unaweza soma ukifanya muziki at the same time, na inawezekana. So wazazi wa walau watoto wao kama wako na talanta waweze kuwasaidia na kuwamotivate wajitume katika talanta zao. Yeah.
Steve Juma wa Kamukisu unasema uko Embo level 5 tuko pamoja. Steve Mchoraji unasema hapo sasa uko ndani ya show. Bramwell Boko, asante sana maeneo ya Nakalira kule Kamkuywa, unasema unatupata safi zaidi. Emmanuel Baraza Mafumbo unasema uko kwenye show unafuatilia kwa karibu zaidi. Shukran sana. Kuna jamaa hapa anauliza kando na mziki K-Tizzo anafanya nini kingine?
Yeah, kando na muziki mi ni mwanafunzi.
Yeah, niko college nasoma na pia nafanya biashara za hapa na pale kuhakikisha kwamba nasimama kwa muziki. Yeah.
So ni muhimu kutoweka labda mayai yote katika kikapu kimoja, utafutie huku na huku na
Yeah, unatafutia huku na huku so that huku ikikwama unajiinua na huku. Unaona? Yeah.
Kuna jamaa anauliza hapa, ni vipi nitafahamu the style of music ambayo najua niko sawa kuimba? Yeye anasema labda aende kwa producer amuulize, amsikilize kwanza, ama yeye mwenyewe atajitambuaje style of music ambayo angeweza kuimba.
Kutambua music yenye yako sawa ni anaangalia uandishi wake pia. Unaweza toa ngoma na uone inapokelewa aje na mafans. Unaona, unaweza toa hii, utaona hii inapokelewa vizuri na mafans. Alafu hii unaona bado haipokelewi vizuri kushinda hii. Unaona? Hapo ndo utaweza kuona uko sawa hapa na hapa bado kiasi. Unaona? Alafu pia anaweza tafuta ma friends na watu ambao wanaelewa muziki waweze kumadvise kwamba fanya hivi na hivi na hivi, ndio utajigundua. Yeah.
K-Tizzo, utazungumziaje ushirikiano wa wasanii mwaka huu? Ni mwaka 2019, na tunajua pia wasanii mko na malengo tofauti tofauti. Sijui unaweza kuambiaje wasanii wenza kuhusiana na masuala haya ya kusukuma masuala ya muziki?
Wasanii wenzangu ambao mnanitazama hapo, mimi nawaambia tuweze kujituma sana kwa muziki na tukuwe na ushirikiano mzuri, hasa hapa Bungoma. Mostly wasanii wengi hapa Bungoma hatushirikiani, na ndio maana muziki wetu hausongi. Unaona? Unapata kwamba wengine hawataki wengine waendelee. Unaona? Mtu akiona umepiga hatua mbili tatu afurahii. Sasa hivyo hatuwezi songa, sababu mtu anaweza kuwa na show ama na kitu ya muhimu na akuambie, lakini kama hakuna ushirikiano, kila mtu atajifanyia kivyake. Hata unaweza mpata wanahitaji watu, lakini anataka aende tu peke yake, sababu hakuna ushirikiano na wale wenzake, unaona? Lakini tukiwa na ushirikiano tutafanya vitu kwa pamoja na tutaweza kusaidiana kimawazo pia na kimuziki. Yeah.
Wewe uko chini ya management K-Tizzo ama unafanya kazi tu kibinafsi?
Mimi nafanya kazi kibinafsi. Yeah, bado siko chini ya management. Yeah.
So naona inakuwa ni vigumu sana kwako labda kumanuva ama baada ya kuwa kwa industry kwa mwaka umecreate contacts zako, unajua venye utafanya kazi kuliko wale ambao wako chini ya management.
Kama uko chini ya management lazima upate ugumu sana. Iko kama ukijikuna hapa hivi kwa mgongo na mtu akikukuna, si unaona kuna utofauti?
Kuna difference ya.
Yeye atakukuna vizuri na itakuwa rahisi kuliko wewe mwenyewe kustretch mkono kujikuna. So wale wenye wako chini ya management wanapata, wako na kazi rahisi sana kufanya na wanatembea haraka. Lakini kama bado uko chini ya management, sasa kama mimi kuna ugumu fulani, but napambana nayo, lazima nitamake. Yeah.
Kitambo kuna wasanii walikuwa wanajihusisha maswala ya beef. Unapata sijui Prezzo na Jaguar kuna beef. Unazungumziaje maswala ya beef katika industry? Sijui kama kuna beef pia katika nyie wasanii kaunti ya Bungoma.
Mimi kivyangu mi sijaona beef, sijaona wasanii wowote ambao wako na beef Bungoma, katika muziki wetu wa Bungoma. But mi husikia tu kwamba kuna watu fulani wako na beef, but mimi mwenyewe sijawahi shuhudia. Yeah, na wala sijawahi ona mimi beef, mtu akiniletea beef yoyote hapo. Yeah. So mi naweza sema nakubalika na wengine wote. Yeah.
Haya, asante. Kuna wengi sana wanasema mziki wa Kenya haujakuwa well defined kuliko miziki nyingine. Ukisikia mfano mziki wa Nigeria utajua tu ni wa Nigeria, wa Tanzania utajua ni wa Tanzania. Kenya itafika wakati tutaweza kuwa na mziki ambao uko well defined.
Yeah. Sasa sisi vitu kama hizo ndo sisi kama wasanii ambao tuna grow, tuna work towards changing those things, unaona? Sisi tunajaribu ku grow na tukifika huko mbele tuta make sure kwamba muziki wa Kenya uko defined. Unaona?
Sababu imeanza kugunduliwa hivyo wakati wasanii wenye wako sahi maybe hawajagundua hiyo kitu. Lakini sasa sisi tunaenda tukijua kwamba kuna hii na hii. Sasa tutajaribu kuwork, kuchange. So naweza sema huko mbele lazima utakuwa defined. Yeah.
Asante, tunapoelekea kuhitimisha shughuli hapa. Kwa nyimbo zako kuna wenye unapenda zaidi ya mwingine ama zote ziko level moja?
Nyimbo zangu zote ni kali. Yeah, ni kali kabisa. So mi napenda ngoma zangu zote. Yeah.
Nataka unipigie performance moja hapo, sijui kama utatuimbia ni chorus ama ni nini kwa moja ya nyimbo zako.
Naweza imba, nipende mie my baby, my baby, nataka uwe my lady, my lady, nipende mie my baby, my baby, nataka uwe my lady, my lady, mimi nakuja kwako mpenzi, mimi nataka nipe nafasi, kimapenzi nimesharanda, milima nayo kupanda, sasa baby kwako nadunda, natumai hutonitenda. Oh, come to me my baby, my sherry, me like the smile, me like the talk, I like the as the way you bling, the man I wanna call you my lady. Nakudata kila saa, so baby nakuita come to me girl, unipende kila time.
Yeah.
Oh baby, unipende kila time. K-Tizzo Classic done.
Kabisa, shukran sana K-Tizzo Classic. Kwenye mitandao ya kijamii labda utufahamishe unapatikana wapi wapi na jina ipi unatumia?
Yeah, me on Twitter napatikana at K-Tizzo Classic, same to Facebook K-Tizzo Classic, Instagram K-Tizzo Classic too. Yeah.
Papo hapo.
Pia mtu anaweza nipata on YouTube channel yangu K-Tizzo Classic, kuweza kuwatch video zangu pia. Mdundo na Tubidi Reverb Nation, ngoma unaweza search at K-Tizzo Classic. Yeah.
Hapo ndo zinapatikana.
Yeah, ngoma zangu madude sasa zika hapo.
Ehe, tutarajia nini toka kwako bana? Aha, hivi karibuni.
Very soon naenda kuachia video ya ngoma yangu Dancehall, inaitwa Dancehall King.
Yeah.
Naenda kuachia video. Yeah, nikirudi hapa, alisema nikirudi hapa next time nitakuja na video ya Dancehall King ambayo ni Dancehall.
Yeah.
Yeah.
Shukran sana mtazamaji, nimekuwa naye K-Tizzo Classic, msanii toka kaunti hii ya Bungoma. Vitu kali pa sana, nipende mie kona kichuna, anasema ataachilia dancehall hivi karibuni. Zidi kufuatilia kazi zake kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Shukran sana wote walioweza tuma jumbe zao, wote walioweza kutizama na kufurahia show siku ya leo, ikiwa ndo Ijumaa hii kama tunavyofanya kwenye burudani na sanaa. Shukran sana mtazamaji, tukutane tena Ijumaa hii ijayo sana wakati kama leo. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa na Kelvin Kibet naye K-Tizzo Classic.
K-Tizzo Classic.
Yeah.